Baada ya miaka 20 Arsenal anafanikiwa kwenda fainali ya UEFA Champions League. What a feeling. Unajua unaweza ukiwa tu mtu wa kikawaida kawaida au kwa chuki unaweza kuchukulia kitu cha kawaida.
Yeah.
Lakini ukipiga hesabu ya miaka 20, ukipiga hesabu ya namna ambavyo Arsenal wame struggle bila makombe, unaona ni kitu kikubwa, na sio tu kuchukua kombe, lakini kufika hiyo hatua ni moja kati ya kitu kikubwa ambacho wamekifanya.
Sure. Yes. Kwangu mimi ni moment nzuri. Unajua ukiondoa fainali ya 2006 ni fainali ambayo sikuwa hivyo yani hiyo unapelekwa na mshua, twende ukaangalie kabumbu fainali leo.
Ulikuwa wapi 2006?
Kwa sababu mimi mzee wangu ni shabiki wa Barca.
Kijana mdogo, kijana mdogo.
Na sababu ya kuacha kushabikia mpira ilikuwa ni mechi wanatolewa na Chelsea.
Safi sana.
Akaniambia haiwezekani, tumemiliki mpira hivi pasi nyingi afu tunashindwa kuondoka na matokeo. Kuanzia leo mimi na football basi. Kwa hiyo yeye ndo alikuwa ananipeleka mimi kuangalia hizo mechi, na fainali ya 2006 tunafungwa na Barca, moja kati ya moment ambayo haikuniumiza kwa sababu nilikuwa sijawa shabiki wa Arsenal kwenye level hiyo.
Uko unachukulia kawaida kawaida vitu.
Kawaida tu, kifungwa sawa, akishinda sawa, lakini hichi ambacho kinatokea sasa hivi baada ya miaka 20 ni moja kati ya moment kubwa sana. Na unajua moment nzuri zaidi inakuja, anayewapeleka fainali ni mtu ambaye mmemlea wenyewe, Bukayo Saka, na ndo anakuwa mchezaji wa kwanza kwenye historia ya Arsenal kufunga kwenye michezo ya nusu fainali ya Champions League.
Yeah.
Unajua toka huko hawajawahi kuona tena nusu fainali inafananaje. Unajua nyakati za mzee Wenger hapa ilikuwa amepambana sana 16. Barca hapa, Bayern hapa, AC Milan nyumbani.
Wanarudi nyumbani.
Kwa hiyo walikuwa na muda mrefu sana hawajui robo finali inafanana vipi, nusu finali inafanana vipi, finali ikoje, lakini leo chini ya Mikel Arteta watu wanafanikisha hilo. Kwa hiyo kwangu mimi ni kitu kikubwa sana, watu wanajivunia. Yaani ukiondoa tu wao, hatujui ni wanakuwa mabingwa au hawawi mabingwa, lakini hii achievement ya wao kucheza finali ni moja kati ya moment kubwa sana, kwa sababu kuna wachezaji wengi ndo kwa mara yao ya kwanza wanaanza kuiona finali ya Champions League, kwa mara ya kwanza ndo waliiona nusu finali ya Champions League inafanana vipi. Kwa hiyo kwangu mimi ni moment kubwa sana kwa wachezaji pamoja na historia ya club.
Yaani Noni Madueke anacheza fainali, alafu Cole Palmer anamwangalia kwenye TV akipiga makofi. Vitu vya duniani hivi. Okay, mengi yametokea na vingi vimefanyika jana kwenye mchezo, lakini Diego Simeone analalamika, anaamini kulipaswa kuwa na mkwaju wa penalty kwa Antonio Griezmann, lakini anaona ni vitu ambavyo amefanyiwa utapeli, havijatokea. Ni kweli kwanza ilipaswa iwe penalty?
Kwa utashi wa mwamuzi, VAR zimehusika. Mimi binafsi nadhani ilikuwa 50-50 challenge kwa upande wangu mimi hapa. Nadhani ilikuwa ni 50-50 challenge, haikupaswa kuwa mkwaju wa penalty. Simeone nadhani kitu pekee ambacho anapaswa kufocus zaidi, cha kwanza ni kwenye squad, ubora wa kikosi, wachezaji anao bora, lakini anawaweka bench. Baena, Thoruth, yule striker, yani ana vitendea kazi vyote, lakini ameamua kwenda na vijana ambao yeye binafsi anawaamini.
Anawaamini.
Fernando Llorente, Marcos Llorente, yeah,
Yeah. Marco Llorente.
Jana amefanya kazi kubwa sana.
sana. Binafsi nadhani ili kuweza kuaccommodate wachezaji wengine kwenye kikosi, angeweza kucheza fullback, nafasi ambayo anacheza siku zote. Hapo ili Koke aweze kucheza na kina Baena, aweze kucheza na kina Barrios, wote waweze kucheza. Wana creativity nzuri, wana energy nzuri, lakini hiyo inakosekana kutokana na ubora ambao alikutana nao jana na dhidi ya kikosi cha Arsenal. Bwana mdogo Lewis Myles Skelly rasmi sasa ameshapata eneo ambalo yeye binafsi anaweza akawa analimudu ndani ya kikosi cha Arsenal.
Yeah. Analimudu.
Martin Zubimendi, sio kwamba Zubi anaenda kukaa bench forever, lakini ni kuto kuperform katika mechi mbili tatu zilizopita, labda inawezekana kutokana na kucheza mechi nyingi. Myles Skelly kuna kitu kimoja ambacho anakileta, namna ambavyo kiungo cha Arsenal kinavyoweza, yani wanaweza kapitisha mipira katika maeneo ya kati kwa kudrive, kwa kudribble. Hichi ndio kitu pekee ambacho Myles Skelly anakileta. Previously ilikopo ni eneo la tunasema number 10 pamoja na Bukayo Saka, eneo la kulia pamoja na Odegaard.
Yeah.
Kuna hilo eneo la kulia ndio aweze kucreate nafasi za ufungaji, waweze kupeleka, yani jinsi wanavyonusa hatari kupeleka kwenye lango la timu pinzani.
Sasa hivi Arsenal wamekuwa wanaleta hilo kwenye eneo la kiungo. Na nzuri zaidi, yani ukiwa na ball carriers kutoka eneo la nyuma, eneo la kati mpaka kwenye eneo la ushambuliaji, ina maana kwamba mnaweza mkatumia muda mwingi sana kwenye half ya timu pinzani. Lakini pia Arsenal wana trackers wengi, hata kwenye nyakati zile ambazo Atletico wakopo wanaweza kucounter, runners wengi wanao kuanzia eneo la kati. Jana Declan Rice ile pound milioni 100 ishaonekana, tunafahamu, lakini sio, ndio maana nimesema ishaonekana tayari, lakini anazidi kudhihirisha kwamba yeye ni mchezaji wa kariba hiyo.
Sio tu jana.
Kwa hiyo nadhani Arsenal, nilishasema before, katika timu pekee ambayo inaweza kumradhi, kumzuia Bayern ama PSG, watu wengi watakuwa tofauti na mimi, ni Arsenal. Timu pekee ambayo inaweza kumzuia PSG ama Bayern Munich ni Arsenal.
Kwamba unaona Arsenal anaenda kubeba ubingwa wa UEFA.
Kubeba ubingwa ni kitu kingine kwa sababu okay,
Sasa anamzuiaje? Kama ndo wako finali anamzuiaje?
ameshaingia finali. Timu ambayo inaweza ikacheza na PSG, inaweza ikacheza na Bayern na wakaweza kumiliki mchezo, wakaweza kuwazuia Bayern Munich ama PSG wasiweze kupata zile runs kwenye zile channels ambazo wamezizoea, kwa sababu unapokuwa na Ousmane Dembele, Khvicha Kvaratskhelia, una Doue, Desire Doue, ina maana gani?
Zadue.
Unachokihitaji ni kwamba fullbacks waweze kudondosha tu mipira nyuma ya safu ya ulinzi, kitu ambacho ni very rare kukipata kwenye safu ya ulinzi ya Arsenal. Na Arsenal pia wanaweza kucontrol mchezo, nikiwa na maana gani? Jinsi wanavyoipush, kuna nyakati sio ile, sio high line, lakini ni namna jinsi timu yao wanavyoiset, wanavyoanza kuanzia nyuma, hata jinsi mkiwa mnavyo press. David Raya jinsi anavyoanza, uwezo wake wa kupiga tu pasi kwenye maeneo ambayo anajua ni hatarishi, lakini tukitoka hapa try tupo kwenye transition nyingine. Kwa hiyo binafsi naamini kwamba finali haitakuwa ngumu, haitakuwa rahisi kwa timu yoyote ambayo itaingia, either iwe PSG, either iwe Arsenal. Na Arsenal pia anaweza akatoa ubingwa, kwa sababu ubingwa uko pale kwa mtu yoyote.
Wewe ushafika finali, manake unaenda kupambania na lolote linaweza kutokea.
Yeah.
Kikosi ambacho alikipanga Mikel Arteta jana, kwangu nafikiri ndo kikosi sahihi ambacho anapaswa kuwa anaanza nacho. Nadhani hivyo.
Sio nadhani. Mimi nilizungumza jana hapa na nakumbuka nilikuwa namwambia Magunga, nikamwambia squad ambayo natamani kuiona ni squad iliyotoka kucheza mechi dhidi ya Fulham. Kuna vitu vingi ile squad inaweza kukupa. Yaani ningeogopa jana ningemuona, kwa sababu unajua Mikel Arteta amekuwa ni mtu wa surprise. Usingeshangaa kumuona Gabriel Jesus anaanza.
Yeah.
Afu Victor yuko nje, au ukamwona Madueke, afu
Yes.
Madueke,
Madueke
unamuona Trossard nje.
yeah, nje, yeah.
yani amekuwa na hizo surprise, lakini kwa jana nilikuwa nategemea kile ambacho nilikiona. Unajua
Yule akawi kumweka mchezaji sehemu ambayo hapaswi kucheza ili tu
kuna moment umewahi kumuona Mosquera anacheza upande wa kulia, lakini kuna baadhi ya vitu Mosquera anakunyima. Yaani kuna moment tu kuna vitu atakuwa anakunyima kwa sababu hawezi kuvifanya. Unajua amezungumza kitu kizuri sana Ba Nasri. Upande wa kulia wa Arsenal umetengeneza goals nyingi sana, ni kwa sababu ya duo ambayo alikuwa nayo Saka, Odegaard na Benjamin White. Yaani kuna namna wanajua kabisa huu mpira nikiweka hapa Saka atafika, huu mpira nikiweka hapa Ben White anafika.
Tunaenda hapa.
Cross nyingi ambazo amekuwa anapiga Ben White ni kwa sababu ya hayo mazingira ambayo amekuwa yanatengenezwa. Ben White amekuwa sio mzuri sana kwenye kudefend, lakini angalia kazi aliyoifanya jana.
Kwenye kupandisha mashambulizi.
Yaani jana kwenye maeneo yote mawili, kwenye kudefend, kwenye kushambulia. Jana Ben White amefanya kazi ambayo kuna nyakati ilikuwa inatokea mpira ukidondoshwa nyuma ya mgongo wake tu unasema tayari hili ni tatizo, lakini unaona anaenda anafanya clearance, timu inarudi kwenye njia yake na bado akipata mpira safari inaanza. Kwa hiyo kwa squad ambayo aliichagua jana, kwangu mimi ilikuwa ni sababu ya hiki kilichotokea. Yes, Gyökeres amecheza vizuri sana jana, lakini hajacheza kwenye ile level ambayo mimi nilikuwa nategemea kuiona anaifanya. Unajua tutaona vitu vingi amefanya, lakini moja kati ya wachezaji wamepoteza mipira mingi sana.
Ni Gyökeres.
Yes, ni kwa sababu kulikuwa kunatokea hizo moment, yuko isolated, anapata mpira na tunajua sio dribbler mzuri, sio mchezaji ambaye utasema yes, utasema ni mchezaji ambaye ana vision nzuri ya pasi.
Je, ni mmaliziaji mzuri.
Kwa hiyo kuna nyakati anaweza kapiga pasi imeishia njiani, watu wamechukua, tunaondoka. Kwa hiyo jana amefanya kazi kubwa sana. Unajua ku hold play sio jambo rahisi, na ni dhidi ya nani?
Sana sana.
Dhidi ya Atletico. Nature yao ni kukaba tu, lakini bado walikuwa wanaweza kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naamini jana selection ya team ndio ilipelekea kile ambacho kinapatikana. Na
Kwani hivi ngoja kwanza, nini kinamfanyaga Arteta anamwanzisha nje Trossard?
Okay, unajua ni aina ya mchezo ambao unaotaka. Ukitaka, tunasema ukitaka mabao ya haraka, ukitaka mtu ambaye yuko very direct, unamhitaji Trossard. Yaani mtu ambaye yuko very direct unamhitaji Trossard. Tofauti na Martinelli, anakuwa na mambo mengi sana muda mwingine kwenye nyakati ambazo anaweza akafanya vitu vyepesi sana. Kingine, Martinelli na Trossard. Trossard is a goal scorer.
Yeah.
Yeah, ni mfungaji mzuri sana.
Na anaweza kufunga sehemu yoyote ambapo anaona.
Na sehemu yote, na jinsi anavyo attack space ni tofauti na Martinelli ambaye naweza nikasema ni more of a touchline winger ambaye anaishi sana kwenye nyakati ambazo labda anaweza akajikuta kwenye 1v1 situation, kwenye penetration pass, ingawa naye sio mzuri sana kwenye hizo nyakati ambazo ni 1v1 ambazo anazikuta. Ndio maana unamkuta mara nyingi Arteta anakuwa anamwanzisha Trossard katika eneo hilo, lakini Trossard pia anaweza akacheza kama false nine na kuna nyakati nyingi sana amecheza hivyo.
Yeah.
Kuna timu ya taifa ya Ubelgiji kama Romelu Lukaku hayupo, utamkuta Trossard yuko hapo. Kuna nyakati kipindi yuko Brighton and Hove Albion, kuna nyakati pia alikuwa anacheza kwenye eneo la juu kama Welbeck yuko nje. Kwa hiyo binafsi hiyo ndio tofauti ambayo inapelekea. Lakini naomba niongezee kitu kimoja.
Ndio.
Mmezungumzia kikosi cha Arsenal, kwa nini alianza hivyo jana, na umezungumzia hichi ndio kikosi bora ambacho jana amekianzisha. Unajua Calafiori, tuanze kule mchezo, nataka nimpe shout out kule mchezo wa Fulham hata jana, jinsi ambavyo anashambulia kama beki wa kushoto.
Yeah.
Yupo serious sana.
Hiyo ndio tofauti ambayo inaileta kati yake yeye na Hincapie, jinsi ambavyo anaweza kudribble mipira hata kwenye maeneo ambayo unaona hapa sio sehemu ambayo anaweza akapita, lakini anajaribu kuattack. Ukiachana na space, anaweza akaattack hata kwenye misitu ya watu na anaweza akapita na anaweza akaleta hatari.
Yeah.
Hiyo ndio tofauti ambayo alikuwa nayo, na mara nyingi unamkuta kwenye box kama mpira upo upande wa kulia, either it's Ben White ama Bukayo Saka wanajaribu ku cut in, anajaribu ku make runs sasa kwenye post ya mwisho ili aweze na yeye kuongeza idadi katika box. Kwa nadhani tukiacha hicho, namna ambavyo makocha ambao wanafika finali kwenye UEFA Champions League, angalia vikosi vyao jinsi wanapokuwa wanapata muda wa kuvitengeneza, misimu miwili, misimu mitatu. Arteta ameweza kufanya hivyo, na kama hauperform kwenye timu yangu ya uchezi, Arteta amekuwa very strict kwenye huo upande, jinsi anavyo demand kwa wachezaji wake. Nadhani hii ndio imekuwa faida kubwa sana kwa upande wa Arsenal. Inawezekana wasishinde, nimesema wanaweza kashinda, inawezekana wasifanikiwe kwenye fainali ya msimu huu, lakini nategemea kuona kwenye miaka minne mitano mingine wakiweza kuflit, yani kusogea either ni nusu fainali ama kufika fainali, kwa sababu misimu miwili mitatu iliyopita wamefika nusu na wamefika robo. Kwa hiyo mimi kuona fainali hainishangazi kwa timu ya Arsenal.
Usiku wa mwisho jana wa UEFA Champions League kwenye michuano ya Ulaya kwa Antoine Griezmann ambaye akimaliza msimu tayari kashasajiliwa maeneo mengine huko, tutamsikilizia na kumtazamia mbali huko, lakini jana amefanya kile kilichowezekana, haikuwa bahati kwa upande wao na wanamaliza pia msimu hawana kombe hao.
Yeah.
Wakati kwenye goli ambalo limefungwa na Bukayo Saka, mimi naanza na goalkeeper Oblak.
Yeah.
Jean.
Jan Oblak. Kwani Oblak alikuwa anataka kufanyaje kabla ya lile goli kufungwa?
Mimi nimeona watu wengi sana wakiwa wanamnyoshea kidole Jan Oblak, lakini kwenye eneo alilokuwa mpira ambao aliupiga ilikuwa ni Victor Gyökeres. Mtu aliyekuwa amemkusudia alikuwa ni Leandro Trossard, na mchezaji alienda kujaribu kufanya clearance pia ilishindikana, akajikuta ameenda kuweka mpira sehemu ile ile ambako ilikuwa imekusudiwa. Wakati Trossard anataka kufanya maamuzi, kama kuna moment uliona Eze ameomba mpira mpaka akakata na tamaa, kwa sababu Trossard pia alikuwa anawaza nini cha kufanya.
Ni ufanyeje?
Mimi nampongeza cha kwanza Jan Oblak kwenye katikati ya watu, maamuzi ambayo amefanya Trossard kupiga mpira, mpira unakuja, unajua tunasema ukiwa goalkeeper kuna mazingira mpira ukiwekwa hakuna namna unaweza ukaukechi, ni kuucheza uende mbali.
Yeah.
Mwisho wa siku hapo unatakiwa kupongeza anticipation ya Bukayo Saka. Yaani jana amecheza kama mshambuliaji wa katikati. Anajua kabisa kuna hiki kinaweza kutokea, goalkeeper anaweza akacheza mpira ukadondoka hapa, nikaja nikakutana nao nikafunga. Angalia the way ambavyo aliwakimbia mabeki. Kwa hiyo kwa Jan Oblak kwenye lile tukio sidhani kama kuna haja ya kumlaumu. Amefanya kazi yake zaidi ya 90%. Issue inabaki ni kwa walinzi waliokuwa kwenye eneo. Clearance inatakiwa kufuata pale.
Nani alikuwa anatakiwa kwenda kufanya hilo jukumu. Kwa hiyo kwa mimi kwa Jan Oblak sidhani kama kuna tatizo, ila waliokuwa wanafanya marking pia walikuwa na hiyo changamoto, kwa sababu imagine kuna mtu ameomba pasi mpaka amekata tamaa na watu hawajafika kwenye eneo, watu hawajafika kwenye tukio, watu hawajamzuia Trossard.
Walikuwa na focus na nini? Maana wote wapo huku alafu waangalii pia upande wa pili kuna hatari gani.
Mabeki takriban, naweza nikasema sio mabeki tu, wachezaji takriban 8 defending.
Lakini wanafahamu kwamba huyu anaweza akapiga moja kwa moja.
Yes, hapo hapo wachezaji takriban 8 wapo kwenye box la Atletico wana defend. Wachezaji 4 wanajaribu kumshield Trossard asiweze kupiga lile shuti. Mimi siwezi nikamlaumu Oblak kwa sababu ya kitu gani? Cha kwanza una numbers mbele yako. Unaamini kwamba wanaweza kaublock mpira. Lakini Trossard alipopiga ilikuwa kama ni tukio la kushtukiza.
Yeah.
Na ile ni eneo ambalo alikuwa anaweza akaudaka ule mpira. Lakini sasa uwezo ukaudaka mpira ambao haukujiandaa. Kitu gani ambacho kinapaswa kufanyika ni
Kuotema.
wanasema kwamba kupunch hata kama nikiwa chini uweze kwenda mbali zaidi. Bahati mbaya ameupunch kwenye presence ya Bukayo Saka, ingawa beki ambaye yupo mbele ya Bukayo Saka alikuwa anapaswa ku defend ule mpira. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba ni collective mistakes ya mabeki ambao wachezaji ambao wanajaribu kumblock Trossard, lakini Le Normand ambaye alikuwa pembeni ya nani? Pembeni ya Bukayo Saka kushindwa kuanticipate na kuclear haraka mpira ule uweze kutoka.
Okay, sawa. Hiyo ni kwa upande wa klabu ya Arsenal dhidi ya Atletico Madrid. Kwa ujumla wake mchezo ulikuwaje? Yani kwa ujumla sasa unaona ulikuwa mchezo wenye ushawishi, mchezo wa kawaida au mchezo wa kila mtu anaona hebu kwanza nijaribu ninachokiweza?
Mimi naamini ni kila mtu ajaribu anachokiweza. Inaweza ikawa ndo jibu sahihi.
Kevin?
Mimi naweza nikasema iko one sided game kwa upande wa Arsenal.
Kwa Arsenal walicheza sana mpira.
Yeah, Arsenal walikuwa very dominant kwenye mchezo wa jana, namna walivyokuwa na attack kuanzia dakika ya kwanza. Atletico walikuwa wanategemea sana moments kwamba tupole mpira kipindi Arsenal to attack, tuweze ku attack kwenye channels, tuweze kupiga transition, tuingie kwenye box tupate. Come on, hiyo sio plan ukiwa unataka kuingia Champions League.
Okay, sawa. Basi tuchukue sekunde kadhaa chache tu za kusimama kwa heshima ya Arsenal kufika katika hatua ya fainali. Sekunde kadhaa jamani, kwa umoja wetu tuwape heshima yao.
Yaani kuwa na headphones kabisa.
Makofi tusipige.
Ah, okay.
Makofi tutapiga wakichukua ubingwa.
Mimi nitajipigia.
Hatupigi.
Mimi najipigia.
Yeye ajipigie, sisi hatupigi.
Sisi wengine hatupaswi kupiga.
Sisi tumesimama kwa heshima ya Arsenal kufika katika hatua ya fainali. Makofi nitapiga endapo akichukua ubingwa. Hongereni sana kwa kufika katika hatua ya fainali Arsenal. Bila shaka kuna wengine wametoka wamezaliwa hawajawahi kushuhudia hatua kama hii. Watu wamezaliwa 2004, 2005.
Naomba nizungumzie kidogo. Unajua mimi natoka kwenye familia ambao wengi wanashabikia Arsenal. Kasoro mimi peke yangu, mimi sishabikia Arsenal, na mdogo wangu ambaye amezaliwa 2004 hajawahi kuiona Arsenal. Yaani hajawahi kuiona Arsenal, waliingia finali akiwa hai lakini hakuwa anajielewa. Hakuwahi kabisa kuona Arsenal. Hizo fujo unazofanyiwa mpaka najiuliza, huyu yani ni kama aishie kumuona Henry, aishie kuona akina Robert Pires, akina Fleck Ljungberg.
Kumbe anasikiliza tu, anafuatilia ya.
Anawasikia tu. Yes, yani hawa new schools jinsi wanavyotusumbua ndio hichi kitu ambacho kinapelekea watu wengi wataki Arsenal wachukue ubingwa.
Basi sawa, tukiacha hayo sasa ya Arsenal tuhamie kwenye mechi ya leo, usiku wa leo ambao bila shaka unasubiriwa kwa hamu kubwa sana. Aggregate ikiwa inasoma 4 kwa Bayern Munich na 5 kwa PSG. Kabla hatujaanza kuangalia hawa, Kevin, unaona yupi atakuwa ni sahihi kwenda kupambana na Arsenal? Yaani nani, yani unaona nani hapa?
Okay, sahihi mimi na vitu vile nataka nigusie, lakini nitajibu swali lako. Nadhani PSG ndio timu sahihi ambayo inaweza ikapambana na Arsenal kwenye finali hii.
Kwa nini?
Ingawa, okay, kutokana na aina ya wachezaji ambao walikuwa nao, like for like, ambao wanaweza kamatch Arsenal. Tukiangalia kwanza kile kiungo cha PSG, Vitinha, energy ambayo tunaizungumzia ambayo anaweza kaileta Vitinha, Joao Neves, Fabian Ruiz amepona. Kwa hiyo finali, kwa sababu yeye ndio starter, kwa tutegemee kuona ule utatu kuna hiyo finali. Arsenal jinsi ambavyo wamekuwa naweza nikasema kwamba jinsi ambavyo wanaweza ka contain pressure.
Na namna ambavyo wanabadilika kiuchezaji. Hawaanzagi from the back dhidi ya timu ambazo zina press. Hawaanzagi. Wanapiga long balls kabisa kwa sababu wana disrupt tayari mpango kazi.
Mapema mbali.
PSG si wana press kuanzia mwanzo. Kwa hiyo wanaenda long balls. Ina maana kwamba wao watakuwa na idadi kubwa kwenye half ya PSG. Kwa drop ya kwanza, mtu ambaye anakuwa na target ni Gyökeres, na ana hold up play nzuri sana barani Ulaya kwa ma striker.
Sana.
Anaweza asiwe na mabao mengi sana kwenye EPL, lakini kipindi anacheza kwenye ligi, anacheza kwenye Premier Liga ya Portugal. Kuna jamaa wangu mmoja anaitaga ligi ya Alizeti. Alikuwa na dominate kutokana na ina. Kwa mimi binafsi, kwa uchache nadhani ni PSG, yes.
PSG. Ukiwa kama shabiki wa Arsenal, Evans, unamtaka nani aje?
Bayern.
Kwa nini?
Umeona tofauti eh?
Yeah, kwa nini?
Kwa sababu naamini Bayern ni timu ambayo inaweza kukupa wewe njia za kuona matokeo.
Hapo ameongea kama shabiki. Sasa turudi sasa kwenye mchezo husika, na nimemuuliza kama shabiki, sijamuuliza kama mchambuzi, msije mkaanza kuyazua huko.
Yeah.
Bayern dhidi ya PSG, tuliitazama mbungi ilivyokuwa ya kwanza ambayo ilipigwa pale Parc des Princes, na leo tunaenda kushuhudia pale Allianz Arena.
Alena.
Kwanza tunaweza tukaona mbungi kama ile kweli?
Mimi nategemea expected goals iwe kubwa sana kwa pande zote mbili. Kama tunaweza kupata expected goals ya PSG 2, Bayern Munich 2, ina maana kwamba tunaweza tukapata mabao mengi zaidi. Na kwa nini imekuwa hivyo? Timu zote hata kwenye league wamekuwa wanafanya rotation kubwa sana, lakini bado wanaruhusu mabao. Focus kubwa ilikuwa kwenye mchezo huu. Bayern Munich, na nitakazia kwa nini Evans amewataka Bayern waende kwenye finali. Bayern wana safu nzuri sana ya ushambuliaji, wana safu nzuri sana ya kiungo, lakini ulinzi imekuwa ndo ina leak sana.
Ya kiungo.
Ile high line yao imekuwa haiwasaidii kwa sababu wanacheza high line, lakini space kati ya viungo, nazungumza kwenye pasi za kwenda mbele, space kati ya viungo na safu ya ulinzi imekuwa ni kubwa sana, lakini pia space kati ya light defenders, nazungumza mabeki wa pembeni na mabeki wa kati imekuwa kubwa, na mbaya zaidi mabeki wao wa pembeni hawawezi kudefend 1v1. Hiyo ndio imekuwa ni changamoto kubwa sana, na ukiangalia threat kubwa ya Paris Saint-Germain,
Ni changamoto kubwa sana.
Mabeki wao wa pembeni.
mabeki wao wa pembeni wakiwa wanasaidiana na mawing wa pembeni, unamzungumzia Doue, unamzungumzia na Kvaratskhelia ambao wamekuwa wazuri sana kwenye 1v1.
Barasheria, yeah.
Kwa hiyo wakiwa overload tayari hapo ni changamoto. Hata ukiangalia mabao ambao alifunga Dembele, alifunga Khvicha Kvaratskhelia, yote yalikuwa kwenye 1v1 situations. Na mbaya zaidi hata ma center backs Jonathan Tah, Dayot Upamecano pia sio wazuri kwenye 1v1 defending, na wamekuwa na individual mistakes nyingi sana ambazo zinapelekea timu yao inakuwa inaruhusu mabao.
Mikano.
PSG safu yao nzuri, safu yao ya ulinzi ni nzuri sana, lakini kwa nini walikuwa wanaruhusu mabao? Kwa sababu safu ya ushambuliaji ya Bayern Munich ni nzuri sana. Kwa hiyo ni nzuri zaidi, ndio maana wamejikuta kwamba wanafunga mabao 5 lakini wao wameruhusu mabao 4.
Ni nzuri zaidi.
Kwa so far nategemea mabao mengi kwenye fainali ya leo, na sawa Bayern sio wazuri sana kwenye kuzuia, lakini mimi nawapa upper hand wao kwenye kuingia fainali kwenye siku ya leo.
Hakuna safu ya ushambuliaji ya timu yoyote ile duniani kwa hivi sasa ambayo imefunga magoli mengi kuliko safu ya ushambuliaji ya Bayern.
Da.
Hapo ni Harry Kane, Luis Diaz, Michael Olise.
Michael.
Hizo ni mtu tatu ambazo zimefunga magoli mengi kuliko safu yoyote ile ya ushambuliaji ambayo wewe unaifahamu.
Hii ni hatari. Yani hili ni balaa lingine. Unajua kuna siku nilikuwa nimekaa na Rich, inarudi unaikumbuka Bayern ya kipindi cha kina huku una Ribery, huku una Ruben, una Mario Gomez, una watu kina Bastian Schweinsteiger kwenye eneo la kiungo. Yani kuna kila sababu ya wewe kuendelea kuteseka kiwanjani. Sio kwa mpira tu, mpaka kufungwa. Yani kuna moment ukitengeneza mazingira ya nafasi mbili kubwa, zote zinaweza ni kamba au moja ni kamba, lakini kinachotokea kwa Bayern ya sasa hivi wamekuwa wanafunga zaidi. Yani tunazungumza Olise ana uwezo wa kucreate na kufunga. Angalia mechi ya weekendi, goli ambalo anafunga goli la mwisho la kuweka mambo sawa. Bonge moja ya bakora, goalkeeper imemzidi, imeenda kambani. Kwa hiyo ni timu ambayo utafungwa popote. Yani wewe defend unavyoweza, lakini namna ya kuwazuia Bayern kutokupata goli ni kazi ngumu mno. Naamini mechi ya Arsenal inaweza ikawa ni mechi ngumu kuwahi kuicheza msimu, na alizungumza Joshua Kimmich Anasema katika mechi ngumu wamecheza msimu huu ni mechi dhidi ya Arsenal. Physicality waliokutana nayo kwa wale watu sio ya kawaida. Kwa hiyo Bayern wakipata timu ambayo na yenyewe inacheza open play, yani wewe kuokota chuma tatu easy, kwa sababu Harry Kane atakufunga muda wote, Luis Diaz atakufunga muda wote, Olise atakufunga muda wote, na bado wanaweza kucreate. Kuna mtu kama Serge Gnabry ana uwezo wa kufunga, una mtu kama Musiala anaweza kufunga. Yani ni timu ambayo kwenye eneo lao issue ya kufunga sio tatizo. Kuna nyakati hapa wamecheza almost michezo 90 na goli 300. Yani jaribu kuweka tu kwenye ratio michezo 90 kwa goli 300 inakupa tafsiri kwamba ni watu ambao wako more clinical. Kwa hiyo ni mechi ambayo leo naamini pia itakuwa ina goals nyingi sana.
Wale bwana wanajua kujitoa mwanga, ni wazee kujilipua Bayern kwamba wao hawajali. Wewe cha msingi wa kufunge kwanza, habari za kuzuia zitakuja baadaye.
Baadaye.
Na ukitaka kuamini hilo, angalia hata the way ambavyo wanacheza. Hawaangalii ni mechi wanacheza na nani.
Wao wanacheza.
Wana commit idadi kubwa sana ya watu kwenye eneo la mpinzani. Yaani unaweza kukuta kwenye kitovu cha kiwanja hakuna mtu wao hata mmoja kule.
Wote wako kwa mpinzani huko.
Yaani ikitokea wanakuwekea pressure, ikitokea hata unaupata huo mpira, bado wana uwezo wa kurudisha umiliki kwa sababu wana idadi kubwa ya watu na wana watu ambao wanaweza kufanya counter press.
Okay.
Lakini ikitokea mpira unadondoshwa nyuma ya ulinzi, sasa pale kwenye ile safu yao ndio tatizo linaanzia hapo. Ndio haya mambo unaweka kwa Kvaratskhelia, umeweka kwa Dembele, watu hawapo.
Hivi Kevin anaamini kwamba pia ni mechi ambayo itakuwa na magoli mengi. Kwani PSG wanaweza wakaja kweli leo, tayari wanamtaji ujue.
Naamini pia
Wanaweza wakaja kweli na leo wakafunguka wakajiachia.
Luis Enrique hiyo biashara ya kuzuia kukaa nyuma ndo hana. Yaani mimi nakuja kwa sababu anaamini ili ushinde mchezo wa mpira wa miguu ni lazima ufunge. Sasa huwezi kufunga kama umesubiri tu.
Okay.
Yaani unajua haiwezi kutokea ile bahati ambayo iliwahi kuwakuta United, hawaja create nafasi na wakashinda mechi tatu. Yaani mtu kapiga back pass imeishia njiani, watu wameweka. Goalkeeper kafanya mauzauza, mpira umeenda kambani. Faulu ya ovyo ovyo, penalty. Yaani kuna hayo mazingira PSG hawezi kuruhusu. Yaani PSG sio timu ya kwamba eti tunacheza na Bayern tumvizie. Huo muda kukuvizia ndo haupo.
Okay, sawa, naomba tu kwenye hilo tusubiri sasa, hiyo baadaye tutajua nani ni nani na nani ataenda fainali na ikifika kwenye fainali itakuwaje, lakini tugeukie kwa Kylian Mbappe kwa hizi dakika ambazo zimesalia. Kylian Mbappe against the world, maana ni iko tu hivyo. Akiwa PSG wakasema yeye ndo anaharibu timu, ndo maana haifanikiwi na vitu, lakini ukiangalia kweli alivyoondoka PSG ndo hiyo ikabadilika, imebeba makombe.
Yes, umeenda kukusanya kila kitu.
Huku nako Real Madrid tangu chokochoko za Alonso kuondoka alikuwa anatajwa.
Ndio.
Sasa watu wameamua waanzishe kampeni ya kumuondoa Real Madrid.
Mimi nadhani ni very unfair. Mashabiki hawamtendei haki Kylian Mbappe. Character ambayo yuko nao PSG na character ambayo yuko nao Real Madrid ni vitu viwili tofauti msimu huu amevileta. Nadhani mashabiki wa Madrid kitu pekee ambacho wanapaswa kufocus ni kwa namna gani ambavyo wanaweza wakaomba au kuweka jitihada zaidi kwenye, sijui neno, natamani kutumia neno pressure kwa wachezaji wa kikosi kizima, sio kwa mchezaji mmoja, kwa sababu changamoto kubwa ya Real Madrid msimu huu imekuwa hata kipindi Xabi Alonso yupo, hata Alvaro Arbeloa anakutana nayo, ni kwamba kuna characters wachezaji.
Na sio kwa mchezaji mmoja mmoja.
Namzungumzia, okay fine, Mbappe katajwa, lakini character yake sio kubwa kama ya Vinicius Junior. Mtu kama Jude Bellingham. Ni kocha gani ambaye anaweza akaja akawaweka wachezaji wote kwa pamoja wakaheshimiana kiwanjani, wakamheshimu kocha yeye mwenyewe na kuweza kuanza kupata matokeo? Na hii ndio sababu ambayo Papa Florentino Perez anamtaka Jose Mourinho aende pale. Kwa sababu gani? Cha kwanza ni kocha ambaye amefanikiwa katika highest level na vilabu vikubwa kabisa barani Ulaya. Huyu ndio kocha pekee ambaye yeye anaamini Vini Junior anaweza akamheshimu kocha na akaweza kuheshimu wachezaji wenzake, kwa sababu huyu ni kocha ambaye anaweza akawajibisha hawa watu. Kylian Mbappe tunamzungumzia mtu ambaye kwenye mechi 28 takriban za La Liga amefunga bao 24. Kwenye mechi za UEFA Champions League ana bao 15. Mnataka kumuondoa. Huyu ni mchezaji ambaye ameadapt kutoka kucheza kama winga, leo anacheza kama mshambuliaji na ameadapt na anaweza kufunga mabao mengi.
Mpaka kucheza mshambuliaji.
Nadhani hawapo unfair. Kati ya mchezaji ambaye amekuwa ni standout performer kwa timu yao ni Kylian Mbappe. Nadhani hizi lawama kidogo wangezizunguka na kumpelekea labda Vini Junior, ningeweza kuona kwamba wana mantiki zaidi.
Yaani unajua ubaya dunia inachagua
Au watu wanamwaga, wengine wanakuta yani hao sio mashabiki wa Real Madrid, ila kwa anachokifanya wanaona kabisa hii ni hatari. Kwa hiyo wanaanza kutengeneza mazingira
Yeah.
mazingira ya kuanza kuharibu.
ya kuharibu.
Kwa inawezekana, lakini unajua kitu kibaya ni Kinachozungumzwa ni kwenye dressing room ya Real Madrid. Kuna baadhi ya wachezaji hawamuelewi Kylian Mbappe. Unajua ubaya ni Mbappe ametoka PSG tayari ni mkubwa.
Yeah.
Yaani tayari ni mkubwa kwa sababu alikuwa anaweza kufanya maamuzi ya timu. Yaani rais wa club kampa yeye mamlaka, bana wewe ndio unaweza kaamua nani anacheza, nani hachezi. Kwa mwisho wa siku ile power amekuja nayo Real Madrid akiamini na Real Madrid bado maisha yanaweza akawa hivyo. Na kinachotokea ushawishi ambao umetumika kwa Perez kumpata, watu wanaamini pia inaweza ikawa ni sababu nyingine ya yeye mtu kuja hapa Real Madrid na kuamini kuwa ni mkubwa vile vile. Jude anahitaji ukubwa huo huo, Vini anahitaji ukubwa huo huo.
Anahitaji huo huo.
Kwa hiyo hilo ni tatizo lingine ambalo wakipata mtu ambaye anaweza ka manage dressing room ya Real Madrid anaweza akawasaidia.
Okay, sawa. Mzee Mgalilaya anatukumbusha kwamba sio tu kutinga fainali, ni kutinga fainali bila kupoteza mchezo wowote. Ndivyo ambavyo ametukumbusha hapo.
Wamefanya hivyo Real Madrid ilikuwa msimu wa 2022 na hisi.
Wakipoteza fainali
Ndio itakuwa mchezo pekee waliopoteza Arsenal.
Yeah.
So shukrani sana kwa muda wako, asante kwa kutuandikia, asante kwa kutusikiliza, asante kwa kila namna ya kushiriki na sisi. Kwa ujumla wetu na kwa umoja wetu tunakushukuru.
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.